Karibuni na ujambo ndugu mtazamaji, pia msikilizaji wa channel yako pendelevu Kuna Nini News. Kuna Nini News ni TV yako online inayokuletea habari mbalimbali kutoka mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Kuna vile habari za kanda kama vile habari za kimataifa. Leo ni siku ya Jumanne ya tarehe Disemba 31 mwaka wa 2024. Nini ambacho tunakuandalia leo? Onyo, uhimizaji na uhamasishaji kutoka kwa baadhi ya wazalendo inatolewa kwa wenzi wao ambao ni wazalendo wenzao kutokana na vita vinavyoendelea nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, haswa sehemu zake za mashariki, maeneo ambako ndiko makundi ya wazalendo yanaonekana kuwa mengi kusaidiana na jeshi la Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kwa ajili ya kupambana na adui anayetajwa kuivamia Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Adui anayetajwa si mwingine bali ni jeshi la Rwanda RDF ambao wamejigeuza kuwa M23 kama vile inavyotangazwa na jeshi la Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo FARDC. Onyo hiyo ambayo imetolewa, uhamasishaji huo, uhimizaji huo ni kutoka mmoja wa wazalendo katika maeneo ya mkoa wa Kivu ya Kusini anayetoa ombi kwa makundi mengine ya wazalendo kupunguza hali na tabia ya kujitapa kwenye mitandao, bali kinachohitajika ni kazi na matunda ya kazi yaonekane bila hata ya kutoa matangazo ya kila mara, matangazo ambayo hutajwa na wengi kuwa ya ushindi wakati mapambano yangali bado makali na yangali bado yanaendelea. Hiyo ni kauli ya Bwana Dola Kubwa ya Batu Bushiri, akiwa ni mmoja wa wapambanaji pia mzalendo kutoka mkoani Kivu ya Kusini. Ebu karibu Bwana Dola Kubwa kwa ujumbe wako.
Hamujambo ndugu zangu wa Kongomani, mahali popote pale mulipo, na watakia afya njema yenye baraka kubwa sana. Mkiwa wazima, basi Mungu azidi kupewa sifa zake, na wale wengine ambapo wana shida, basi Mungu azidi kuwaneemisha. Leo ni siku ya Mungu, tariki 29 mwezi wa 12 2024. Sauti hii napenda ifikirie Wakongomani wote mahali popote pale mulipo, na tuifanyizie kazi kubwa sana, tuifanyizie kazi kubwa sana Wakongomani wote, zaidi Wakongomani wanaopatikana mashariki ya Kongo, hususan Nord Kivu, hususan Sud Kivu. Sud Kivu, tarafa la Uvira, tarafa la Mwenga, tarafa la Fizi. Tunawaomba na tunaombwa, tunawaomba na tunaombwa sisi wote Wakongomani kuwa mecho zaidi sana, tufungue mecho zaidi sana, tuangalie mahali popote adui anajitembeza na adui anajipanga. Adui ana mbinu mpya ambapo amezileta, na adui anakuja na nguvu mpya ambapo anazileta. Na ndiyo maana muda huu tunawahimiza, ni muda wa muhimizo, kuhimiza kila mkongomani mahali pale alipo afungue macho. Tusiwe na maujo, tusiwe na maneno ya bufana, maneno ya kutaka kudistraire watu. Tumeshasikia maneno ya watu wengi wanasema adui alipigwa, adui alisambaratika, adui anafungwa hivi na hivi, adui hivi na hivi, adui hiyo yote. Hiyo ni maujo na masauti ya kutaka kudistraire Wakongomani. Mkongomani anapaswa kuambiwa maneno wazi apate kuelewa na kipi anapaswa kukifanya. Ni muda wa kila mkongomani anaombwa nguvu zake zifanye kazi. Adui kwenye mashariki ya Kongo, tarafa la Fizi, tarafa la Mwenga, tarafa la Uvira, adui anajijenga vizuri na adui anajipanga vizuri na adui ana malengo makubwa kwa ajili kazi anayoifanya. Na adui huyu ambapo Makanika sio yule Makanika wa zamani ambapo tulimchukulia kuwa Makanika wa Twirwaneho, Ngumino, Androide. Huyu ni Makanika sasa wa M23, Makanika wa Fleuve Congo, Makanika wa Red Tabara, Twirwaneho, Ngumino, Androide na bumakundi bwingi bwingi.
Kwa hiyo unaweza ukahesabiliwa eneo ambapo wanapatikana milimani, unaweza ukashangaa. Yaani watu wao wanakuja wengi na wanajipanga ilivyo. Na ndio maana waomba ndugu zangu wa Kongomani, tuache maudu wa kudistraire watu. Tusio tunafanya vitu sasa comedy, tusifanye vitu sasa théâtre. Adui alipigwa sana, alisambaratika, alifanya hivi na hivi. Sio habari ya kuambia mkongomani hiyo. Wakati unaposema unapiga adui na kusambaratisha, yani kazi inaisha. Na hata kama adui anapigwa na sambaratika, sio ya kwamba ameisha, aidha malengo yake yameisha. Hapana, adui anajikusanya tena. Adui ameisha kujikusanya tena mahali mbalimbali milimani. Tulisikia jana siku ya posho tariki 28 mwezi wa 12 2024, adui huyo huyo M23 na balie bake balipiga Uvira jana, balipiga Uvira. Inatuomba tuwe mecho. Inaweza wezekana leo utasikia bibokoboko inaanguka, unaweza ukasikia fasi nyingine inaanguka, unaweza ukasikia fasi nyingine vita vinaanza. Ni muda sasa wa sisi wote Wakongomani kuchenga nguvu pamoja na tufungue macho. Ni muda wa kufanya kila mkongomani awe mpelelezi wa kupeleleza jinsi adui anajitembeza. Adui anaweza akapigwa Minembwe akajielekeza fasi zingine. Kwa hiyo wana mbinu kubwa ambapo wanataka kuifanya ili tufikirie mwaka mpya tuna mengine. Na hiyo ndio maana maneno tunawaambia Wakongomani, maneno ya wazi, sio maneno ya kufichika, ni maneno utakapomuona adui anajificha, utakapokumuona adui ana mipango yake, utakapokumuona hata mtu anayemsaidia adui, pasha serikali FARDC haraka sana na serikali yetu ya renseignement ANR na kadhalika. Utakapokuwa karibu na wazalendo, peleka habari haraka sana kwa wazalendo ili wafanyiziwe kazi. Ni muda wa watu sasa kuwa macho na kufanya kazi. Wazalendo wote, wazalendo wote, ni muda sasa huu tuachane na madistraction ya kubarabara, tuachane na madistraction ya kumakamba, tuachane na madistraction ya kongola kongola. Ni muda wa kufanya kazi, na sisi wote tusiende kujiweka fasi moja ya kwamba vita viko Minembwe, sisi wote tuende tujae Minembwe. Ni wakati sasa wa kufunga fro zetu zote na manjia yote, na mahali popote pale ulipo, na wewe utarajia kwamba hapo hapo adui anaweza katokee hapo. Na adui akitokea mahali pale ulipo, ni muda wa wewe kufanya haraka sana kupeleka habari kwenye serikali, kupeleka habari kwa wazalendo wenzako, ili adui afanyiziwe kazi. Adui anaweza katudistraire Minembwe na tunasikia anakuja kupiga fasi zingine. Kwa hiyo serikali pamoja na wazalendo na raia yote, ni muda wa kuwa macho, na mahali pale ulipo funga fro hapo hapo. Tuache bulevi, tuache madistraction ya ovyo ovyo. Adui anajipanga vilivyo, adui anajipanga vizuri sana. Sio kwamba tuwe na maneno ya kudanganya watu, hapana. Ni maneno ya kuhimiza watu. Na wa vijana munaombwa mje mufanye kazi. Wa vijana wanaopatikana kurangaranga manyumbani, mje tufanye kazi. Udongo na nchi ni yetu sisi wote, na tunapaswa tuitetelee. Na wale ambapo atakuwa na misaada, ni muda wa nyinyi kusaidia watoto wenu. Meme musaidie kwa malengo. Kuna wakati huu ndio wakati watapeli nao wanajitokeza kuwapelekea maneno ya uongo. Unakuta wewe una moyo wa kutaka kusaidia nchi, una moyo wa kutaka kusaidia wazalendo, lakini kuna mtu anajitokeza anakuja kujipanga majina yasiyofaa na kuomba faranga ambapo hazitasaidia kitu. Kwa hiyo kama una mchango wako, peleka kwa wahusika nimero yako ili ipelekwe kwa viongozi, na wewe msaada wako ufikirie kufanya kazi. Hii habari ifikirie Wakongomani wote wenye kuwa nje na ndani. Ni muda wa sisi kufanya kazi, tusikuwe na madistraire. Tusikuwe na watu kama wenye kufanya makomedi. Bengine wanakuwa kujitapatapa, si ndio tuko tunapigana. Bengine wanakuwa si ndio tulifanya hivi. Haiko wakati ya watu kujitangaza tangaza. Unakuta wengine wanajikamata mavideo, si ndio tunafanya. Hapana, haiko hiyo wakati ya hii. Hivi haviko sasa watu watapata mapwe au watu watapata mapete, ni kupigania kwanza nchi yetu. Asante, naomba sauti hii ifikirie kila mkongomani wote mahali popote pale ulipo. Asante sana, si mwingine ni Mboto ya Batu Mwene Batu Bushiri Egle, mzee dola kubwa.
Na ni kupitia ujumbe wake Bwana Dola Kubwa ndiyo hatuna cha ziada. Tumekamilisha matangazo yetu ya alfajiri mapema leo siku ya Jumanne ya tarehe Disemba 31 mwaka huu wa 2024. Wewe ambaye hujasubscribe, huu ni muda wako wa kusubscribe, yani kujabone. Usikose vile kucomment, usikose kulike na kushare, yaani kupataje kwa wengine. Hadi hapo tutakapokutana tena hewani, na watakieni nyote kila laheri. Hii ni Kuna Nini News. Asante.